Wakati dunia ikijiandaa kuadhimisha siku ya mwanamke duniani ambapo hufanyika kila ifikapo Machi 8 kila mwaka. Sasa baadhi ya wilaya na mikoa nchini Tanzania tayari wamekwisha kuanza kusherehekea siku hiyo muhimu na adhimu kwa upande wa wanawake, ambapo leo tuko na mbunge wa viti maalumu kutoka katika mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Fyandomo. Yeye ameendelea kuwasisitiza wanawake kuhakikisha kwamba hawawi wanyonge linapokuja swala la kugombea nafasi mbalimbali za uongozi hapa nchini Tanzania, ambapo katika taarifa tuliyonayo tunaelezwa kuwa mbunge wa viti maalumu mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Fyandomo, yeye ameendelea kuwasisitiza wanawake kutokuwa wanyonge na kuhakikisha kwamba wanajitokeza kuchukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali za uongozi, kwani uwezo huo wanao na hawashindwi kutekeleza majukumu mbalimbali kuanzia yale ya kifamilia, kijamii na katika taifa kwa ujumla, huku akisisitiza kuondoa hofu wakati ambao watafanya maamuzi ya kwenda kuchukua fomu hizo. Kauli hiyo ameitoa wakati wa maadhimisho ya siku ya mwanamke ambayo yamefanyika katika viwanja vya Msifuni huko kijiji cha Ifuma, kata ya Lupa, katika wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, huku akihimiza kwamba wanawake tujitokeze kwa nguvu. Na nukuu kauli yake, anasema kuwa wanawake niwatie moyo kwenye nafasi zote zinazojitokeza, msisite, msiogope na mnatakiwa kusonga mbele, kuwa mstari wa kwanza kwenda kuchukua fomu au kuomba nafasi hizo, kwa sababu wanawake tunaamini hatushindwi. Wanawake ni jeshi kubwa, lakini pia ni nguzo kubwa ya familia. Mwisho wa kunukuu. Aidha, Fyandomo ameongeza kuwa wanawake kuchangamkia fursa mbalimbali zinazojitokeza mbele yao, akisema ujasiri ndio iwe nguvu ya kuchangamkia fursa hizo, kwani uwezo wanao na wanaweza hata wasipowezeshwa, huku akirejea uwezo wa wanawake ambapo hukabili majukumu mbalimbali ya kifamilia pindi ambapo akina baba wanatelekeza familia hizo. Na nukuu kauli yake hapa: nitumie jukwaa hili kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwani kauvaa ujasiri wa hali ya juu kuongoza Royal Tour ambayo imewezesha matunda mengi ndani na nje ya Tanzania, imeongeza watalii wameongezeka, lakini pia imetuingizia fedha za kigeni ambazo zimesaidia katika kukuza uchumi wetu na mambo mengine. Akisoma risala ya mgeni rasmi, katibu wa kamati ya maandalizi ya siku ya mwanamke duniani kiwilaya kwa wilaya ya Chunya, Bi Bahati Mwampetele, amesema kuwa halmashauri ya wilaya ya Chunya imefanya jitihada mbalimbali katika kuwawezesha wanawake kiuchumi kwa vitendo, kuwawekea mazingira wezeshi ya kibiashara, kuendelea kutoa elimu kwa jamii, kupinga vitendo vya ukatili, kutoa elimu ya malezi na makuzi ili kuwajengea wanawake uwezo wa kujiamini. Maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani huadhimishwa kila ifikapo Machi 8, ambapo wilaya ya Chunya maadhimisho haya yamefanyika Machi 5 mwaka huu, ambapo yameenda sambamba na ugawaji wa vifaa mbalimbali kama vile viti mwendo kwa watoto wenye ulemavu, vifaa vya usafi katika kituo cha Lupa Tingatinga, fedha pamoja na mahitaji mbalimbali kwa watu wasiojiweza. Hii ni SYV TV kutokea katika wilaya iliyobarikiwa dhahabu, wilaya ya Chunya mkoani Mbeya. Mimi ni Jackson Agustino. Tufuate katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, kule mtandao wa X pamoja na Instagram, andika SYV TV. Wakati unaweza wa kunipata katika ukurasa wangu binafsi ule wa Jackson_Agustino upande wa Instagram, na upande wa Facebook andika Jackson Agustino.